Akizungumza na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari huko Chake Chake, Mbunge Yahya amesema ziara hiyo ya kutembelea hospitali tofauti imeleta mafanikio makubwa, kwani tathmini inaonyesha kuwa kuna uhitaji mkubwa wa vifaa tiba katika hospitali hizo ambavyo vitawanufaisha wananchi na serikali kwa ujumla.
Tumekubali kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hospitali zote, na ndiyo maana tukawa na ziara ya hospitali zote za Unguja na Pemba. Tumeanza Unguja juzi na jana tumekamilisha ziara. Tumetembelea hospitali ya Bala Mzee hospitali, tumekwenda hospitali ya Vitongoji, tumekwenda hospitali ya Pujini na hospitali nyingine ndogo ndogo zote tumezitembelea, na vifaa ambavyo vimepungua katika hospitali zile, basi ofisi ile imekubali kutoa vifaa vyote vinavyohitajika katika hospitali.
Mbunge huyo amesema mwakilishi kutoka shirika hilo ambaye alikuwa pamoja katika ziara hiyo, Bwana Bahati Kito, tayari amewasiliana na ubalozi wa Sweden na kuahidi shirika hilo litasaidia vifaa tiba ili kuunga mkono juhudi za serikali.
Sasa ndio nikaanza kuleta hivyo vifaa mwaka 2015 kusapoti sasa kule Tanzania bara kwa kuunga mkono serikali kwa jinsi ambao wamefanya vizuri mpaka sasa. Sasa kule tukazoea, kwa hiyo unakuta karibu mkoa kama huu wa Pemba tunapeleka hospitali zote, tunawarudia hata mbili tatu kila hospitali. Kwa hiyo ni nyingi tangu wakati ule, ni container na container zipo, lazima wasaidia sana. Sasa hili sasa Zanzibar alikuwa anawaza sema, kwa sababu sisi ni damu, ni ndugu, ni nchi moja, tutafikaje? Lakini kwa sisi tunapita na ndege tu nachungulia hapo basi. Hasa mheshimiwa alivyokuja na kilio chake kwa kweli ilitugusa. Mimi ilinigusa, hata mheshimiwa balozi alivyosema hebu nenda, kwa kweli nilikubali mara moja.
Baadhi ya wananchi wakalalamikia ukosefu wa madaktari unaopelekea kupoteza muda mwingi hospitalini humo na kuipongeza hatua hiyo ya msaada wa vifaa tiba kuwa ya maana mno kwa wananchi wa Pemba.
Sasa matibabu yapo, lakini tatizo wenyewe madaktari wako haba na sie, madaktari wako haba na sie. Kwa hivyo tunakaa muda ambao kuwa ni mwingi kwa ajili ya kupata ile Pemba.
Toka.
Halafu nimekuja hospitali kwa ajili ya tiba homa nilionayo, na mimi ni mkazi wa Wawi Tondooni skuli kwa Dr. Omar Ali Juma. Nimekuja hapa kwa ajili ya matatizo ya homa nilionayo. Sasa lakini katika kukaa mara ya kwanza na mara ya pili niliokuja hapa, hii ni mara ya tatu kwa ajili ya homa, lakini sasa tumekaa muda mkubwa kwa ajili ya kuwa tupate matibabu, lakini sasa matibabu yapo, lakini tatizo wenyewe madaktari wako haba na sie, madaktari wako haba na sie. Kwa hivyo tunakaa muda ambao kuwa ni mwingi kwa ajili ya kupata ile tiba. Sasa msokotano huwa ni mwingi, madaktari wetu wapo lakini wako wachache, halafu wamezidiwa kutokana na upungufu, unaona eh? Sasa tunakaa muda mkubwa ambao kuwa matibabu tunachelewa kwa.